Brother, hicho ninachokwambia ndio ukweli halisi, na hivyo ndivyo ilivyo. Nimetoka hapa na mtoto, nimekwenda hospitali, hospitali zinazoaminika, kwa madaktari ambao wanaaminika, na wote wamenipa majibu yale yale. Yes brother, nimetumia gharama kubwa sana mpaka napata majibu express. Nimetumia gharama kubwa sana kwa sababu kila hospitali ambayo utakokwenda huwezi kupata majibu ya haraka, lakini nilikuwa tayari kufanya chochote kile niweze kujua ukweli, kwa sababu nilishaanza kuona dalili za kutokuwa na ukweli ndani yake. Yes. Nisikilize brother, nimeenda hospitali ya kwanza wakanipa majibu ambayo yanaonyesha kabisa kwamba mimi sio damu yangu. Nikaona labda kutakuwa na mushkeli kwenye vipimo na nini. Nikaenda hospitali ya pili, hospitali ya tatu ndo sasa na, nimerudi hapa nyumbani muda si mrefu na huyo binti. Na kuhakikishia brother, nitafanya kitu kibaya sana. Yaani nitafanya kitu ambacho dunia nzima itanishangaa, kwa sababu haiwezekani mimi nikae katika bumbuazi miaka 5, miaka 6, nakaa katika bumbuazi la uongo, la udanganyifu, natumia gharama zangu, natoa upendo. I play a part as a father. I play a part as a father a lot. I play a lot as a father. Nini ambacho naweza nikafanya brother? Dunia inichukulie mimi ni baba wa namna gani? Yeah, inichukulie mimi ni mwanaume wa aina gani ambaye naweza nikahudumia kitu ambacho sio cha kwangu. Brother, yani nashindwa nianzie wapi kukuelezea machungu ambayo ninayapata. Clara! Clara! Kunywa juisi. Simama huku. Kunywa. Kunywa.
Daddy.
Hey! Daddy, daddy nini hapa? Achana na mimi bwana.
Come here. Come here. Come here. Nakwambia njoo hapa. Njoo hapa. Umeniumiza kwa muda mrefu sana. Mimi natoa gharama zangu na kuhudumia wewe, na mhudumia mama yako mzazi, na hudumia mtoto ambaye sio damu yangu kwa muda wa miaka 8. Miaka 8. Na nimewekeza pesa nyingi sana katika mwanamke ambaye ni muongo, mwanamke ambaye ni nyoka. Leo hii unakuja kunifanyia kitu kama hiki.
Kama ulikuwa ni shida ya mtoto, kwa nini tusingeenda kuadopt watoto? Wengi tu wanakosa wazazi. Mbona ningeenda kuadopt watoto? Sawa. Nina shida sawa. Kwa nini tusingeenda kuadopt watoto?